Tarehe 7 mwezi huu tunaenda kuwa na conjunction kati ya sayari ya jua na Mercury ama Atwaridi katika degree ya 16. So hivi ndio itakuwa ina affect kila sign. Ila kabla niendelee sana, conjunction katika astrology inamaanisha sayari zinazokaribiana katika nyumba ama degree, yani zina align ama zina blend. Yani jua iko juu ya Atwaridi ambayo jua inasimamia the outside, inasimamia ego, inasimamia identity, na Mercury ama Atwaridi inasimamia maongezi, communication. So jua ikiwa juu ya Atwaridi, unapata mawazo yako yanamezwa na ego yako. Kumbuka Atwaridi inasimamia nini? Maongezi na mawazo, na jua inasimamia nini? Majivuno na free will yako. Na kumbuka itakuwa kwa nyumba ya 12, yani in Pisces, ya mambo ya rohoni. So msimu huu kuna watu watapokea ndoto zenye ujumbe sana, yani prophetic dreams ama ndoto zenye mafumbo. Msimu huu kuna watu vipawa vyao vitachipuka pia. Msimu huu kuna watu watakuwa very sensitive na wengine watakuwa very artistic. Mtu ana ideas mbalimbali za kukurupuka huku na kule. Msimu huu. Ila changamoto zitakazokuwa msimu huu itakuwa ni kutoelewana kimaongezi na watu, kusahau vitu, kukosa kufocus kwa maisha yako ama kwa vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, kuota sana ama kupata ndoto sana. Na pia kuna watu watakuwa na wanakontroliwa ama kudhulumiwa ama kuruliwa na wengine sana msimu huu, au watu wengine watajihisi wametengwa msimu huu. So jaribu kuchunguza sana msimu huu. Ila pia kutakuwa na mafanikio sana katika ubunifu wako au kazi yako. Na utapata kuna watu unawa inspire sana kupitia talent zako ama artistic talent zako. Kuna watu watafanikiwa kwa kupata uponyaji msimu huu kupitia kufanya hizo healing work, spiritual practices, na pia kutakuwa na intuitive breakthrough. Kumbuka intuitive breakthrough ni njia ambayo ancestors wako, malaika wako wanatumia kuongea. So utakuwa na kusafishika, hiyo anga yako itasafishika vizuri. Na maongezi yako pia yataeleweka msimu huu, itakayoleta faraja katika maisha yako. So hivi ndio itakuwa ina affect kila sign. Naanza na punda ama Aries. Itakuwa kwa nyumba yako ya 12. Utajichunguza sana kindani msimu huu, na baada ya hapo utapata closure kwa jambo ambalo lilikuwa linakutatiza ama linatatiza mental health yako. Ile utapata breakthrough ukienda kwa therapy, ukienda kwa mtu ambaye unaweza kumuelezea mimi ni ABCD, vitu kama hivi naendelea, kisha akapata kujadiliana na wewe, kupa ushauri na hicho ambacho kilikuwa kinakutatiza kuondoka. Changamoto utakazokuwa nazo ni ku overthink, yani kuwaza sana, anxiety na kutaka kupata mapumziko ya muda mrefu, yani unahitaji kutulia sana ili kuweza kufanya nini? Kuclear njia zako na kusonga mbele, kupata mawazo yanayoeleweka na kusonga mbele. Haya, Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya 11. Utapata kurejeleana na marafiki wa zamani na utaanza kuchunguza malengo yako ya muda mrefu iko vipi ili kupata kusonga mbele. Changamoto utakayokuwa nayo ni kutoelewana katika vikundi ambavyo utakuwa ndani ama kutatizana na rafiki wa karibu. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya 10. Utaanza kutafuta kazi nyingine au utaanza kazi yako mwenyewe na utaanza kurekebisha mambo mawili matatu kazini ili kusonga mbele. Changamoto utakayokuwa nayo ni kutojulikana kazini au kwa kitu ambacho unafanya au kuchanganyikiwa kuhusu identity yako au profession yako kikazi. Twende kwa cancer. Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya 9. Utapata mafanikio katika kutambua njia jipya ya rohoni au masomo au imani jipya. Utafuata njia gani kiroho kupitia kusafiri sehemu jipya ama kupatana na vikundi vikundi vya watu. Changamoto yako ni kutopata mwelekeo bora katika masuala ya usafiri na documents zako, maana msimu huu utahitaji kusafiri, so jaribu kuchunguza hayo. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya 8. Utapata kufanikiwa kupitia maongezi ya ndani na mpenzi wako. Pia kupitia utapata uponyaji kupitia kutatua matatizo yako ya kifedha. Yani utapata kuponya mapenzi yako na pia masuala ya fedha. Ile changamoto utakayokuwa nayo ni hisia zako zitakuwa juu sana na utahisi kukosa mwelekeo au kuchanganyikiwa au utapata maongezi yasiyoeleweka kuhusu fedha msimu huu. So jaribu kuweka sawa ili upate kufanikiwa. Haya, twende Virgo. Itakuwa kwa nyumba yako ya 7. Utapata kuelewa undani wa kile ambacho mpenzi wako anahitaji kimahusiano, au utapata kuregeleana au kuweka mambo sawa kupitia maelewano na mpenzi wako. Ila changamoto yako utakayokuwa nayo ni kutoelewana kimaongezi na partner wako au ex wako mnayetaka kuregeleana. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya sita. Utapata njia nzuri ya kupanga daily routine yako na kazi yako na pia afya yako na mazingira unayofanyia kazi. Ila changamoto yako utakayokuwa nayo ni kuchanganyikiwa kuhusu matibabu yako au afya yako au kazi yako au mipangilio yako ya kazi. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya tano. Utapata breakthrough kupitia creativity yako au talanta zako ama intuition yako, na pia utapata breakthrough kwa romantic connection zako, yani kwa wapenzi wako, vitu kama hivyo, maybe mtaregeleana. Changamoto utakazokuwa nazo ni ku over idolize mpenzi wako kimapenzi ama creative projects zako. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya nne. Utapata breakthrough ya kupona na kuachilia family wounds, maybe ulikosana na mama, baba, vitu kama hivyo, so utapata kuangalia mambo yale na kuachilia wakati huu ulizokuwa nazo trauma za utotoni na kufanya pia nyumbani kuwa mahali patulivu kwa wewe kuponya ancestral line ama trauma zako hizo. Changamoto utakazokuwa nayo ni kutoelewana na wazazi au confusion juu ya makazi ya mahali unapokaa. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya tatu. Utapata breakthrough katika uandishi au kuongea, vile maongezi yako unayaweka, vitu kama hivyo, kupitia pia kujifundisha, kupitia kusikiza sauti zako za ndani, yani intuition zako, utapata breakthrough. Changamoto zako zitakuwa katika technology failure, maybe mambo na system, vile una deal na technology zako, IT nini, vitu kama hivyo, simu, utapata matatizo sana msimu huu. Ama utakosa kupata details kuhusu contracts zako zenye unafanya, vitu ambavyo unafanya watu kazi na watu, contracts, kazi, vitu kama hivyo. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya pili. Utapata breakthrough katika masuala ya fedha. Utapata njia mbalimbali ama ideas mbalimbali za kupata fedha. Pia kutakuwa na utajua vile unaweka values zako, self worth yako, yani vile unavyojithamini, vile unavyojibeba, hiyo utaweka kipaumbele sana msimu huu. Changamoto yako itakuwa kutofahamu njia gani ya kupata hela au kununua vitu bila mpango. Msimu huu utachanganyikana sana, lakini ukiweka mambo sawa utapata breakthrough. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza. Utapata breakthrough kwa kujifahamu wewe ni nani, utofauti wako ni gani, identity yako ni gani na unajiexpress vipi kwa watu. Intuition yako itakuwa juu sana msimu huu, ila changamoto utakayokuwa nayo ni kuhisi haueleweki na watu au kuwa oversensitive au kukosa mwelekeo kimaisha, maana utabadilisha identity yako, so watu wataanza kusema, "Ah, wewe ni kweli huyu kweli ama huyu ni vipi, mbona una behave hivi, mbona wewe ulikuwa hivi kitambo, la mbona uko hivi?" So utapata watu watakuwa wanachanganyikiwa na identity yako msimu huu. So hayo ndio yatakuwa yanafanyika wakati kutakuwa na hii conjunction between the sun na Mercury. Sun inasimamia identity, Mercury inasimamia maongezi. Jaribu kuangalia ego yako, majivuno yako msimu huu itakuwa inavunjwa. So jaribu kuangalia sana ego yako na jaribu kuweka maongezi yako sawa ili upate kupata breakthrough. Kumbuka mwezi huu sayari nyingi zipo kwenye vikundi mbalimbali. Tuna Mercury retrograde. Jaribu kuangalia maongezi yako vile unaongea na watu, maana wakati huu unaweza kunena kitu, Mercury kija kuondoka kwenye sign ya Pisces, unapata hiyo retrograde ikiisha, unapata umekosea watu, umetatizana na watu. Tafadhali kama unahitaji kujua mambo mengi kuhusu birth chart, unaweza kunifuata YouTube, link ipo kwenye profile, unabonyeza link na kupeleka kwa ninio yangu ya YouTube. Na kama upo YouTube na unahitaji kunifuata TikTok, nafundisha mambo na spirituality, link nitaiweka kwenye description box below. I hope umenielewa vyema.